Hapa ni nchini Tanzania kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla Ojo, pale ambapo tunaletea exclusive moja tukiwaonyesha jinsi ambavyo Diana na Bahati waliweza kuattend that particular whole event wakienda kurepresent wa Kenya, na kwa njia hata ya mavazi, ukiangalia mavazi ya kwao wenyewe inapendeza, sio kuvalia tu shagarabagara, hapana. Hii ni nyingine. So karibu karibu hapa kwenye runinga ya EMK, yani EVE Media Kenya. Naambianga siku zote hapa ndipo kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Ukiangalia pale kwenye skrini ya kwako unaweza kuona bi harusi na bwana harusi, ambaye bwana harusi ni Juma Jux. Kwa wale ambao hawamtambui Juma Jux, Juma Jux ni msanii kutoka pale Tanzania na alikuwa anamuoa Priscilla Ojo kutoka pale Nigeria. Hii harusi iliweza kufanyika pale nchini Tanzania, ingawa kuna vita ambayo inaendelea kati ya Wakenya na Watanzania, lakini tunasemanga mapenzi wanga inaleta watu wote pamoja. Watu wangu hapa, najua hakuna mahali pengine hapa nchini Kenya unaweza pata hii video. Sasa sisi tunakuletea exclusive tukiwaonyesha jinsi ambavyo harusi zinafaa kuwa. Hapa mwakani kabla huu mwaka uweze kuisha, bado tunangojea kuona harusi ya Bahati. Hebu muangalie jinsi ambavyo alienda kumsalimia Diamond Platnumz wakiwa na malkia wa kwake. Jamani, Diana hiyo siku alikuwa anapendeza. Ha? Huyo designer ambaye alitengeneza hayo mavazi, jamani, si anajua kufanya kazi yake jinsi ambavyo inafaa. Sio kama unaangalia Watanzania jinsi ambavyo alikuwa amevalia. Mimi sitaki kuchoma, lakini ye Diana usiku alikuwa ni tunasemanga dress to kill. Hata wasanii wa Tanzania walishindwa, jamani, ametoka wapi? Anafanana na Kim Kardashian, Rihanna hivi jinsi, angalia. Na jambo ambayo ingine nataka kuguzia ni jinsi ambavyo Diana Bahati ni mpole, anaonyesha ako na nidhamu ya hali ya juu. Sikiza jinsi ambavyo Diamond aliweza kuhutubu kwenye hii hafla.
Yaani watu fulani wakubwa wana hela, lakini bwana akaenda kubadilisha mtazamo, onekana kama wanaume wa Tanzania wana hela. Yaani wanaume wa Tanzania tumekuadili kupitia hii harusi. Sasa huyu bwana asingekuwa na hii ndoa, asingeweka uwekezaji katika hii ndoa, ina maana tusingeonekana hivyo. Kwa hiyo kitu kimoja tu kimebadilisha mtazamo mzima. Nakupongeza sana Jux. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru, japo ni mwito kutoa neno, lakini sana maneno mengine yanakuwa binafsi. Kuwashukuru vyombo vya habari, lakini Watanzania wenyewe, hii harusi ya Jux wameibeba kwelikweli. Yaani tumeonyesha kwamba huyu ni mtu wetu na hili ni letu na haliwezi kudondoka. Ukiangalia leo kwanza kwenye red carpet ma celebrities wageni, yaani kama Marekani, kila mtu kaja kwenye namna yake, lakini hayo yote yametokana na namna tunampenda ndugu yetu Jux, na watu wameamua kujitoa, watu wameingia mfukoni, wamevaa manguo yao ya gharama. Jux, watu wanakupenda sana. Mimi katika mambo ya ndoa
Maana kwanza hapo
Tucheke, tunakuombea dua.
inshallah, inshallah. Katika mambo ya ndoa.
Alright, nataka turudi pale jinsi ambavyo mambo ilianzia asubuhi asubuhi. Bahati amejitayarisha, kapiga marashi yake smarta. Ha? Ukimwangalia anavutia. Angalia wale wengine ambao walikuwa wameenda kusimamia. Hey, jamani, si wanapendeza? Angalia, alafu akapiga waini yake safi, anasema konki baridi. Kabla tuweze kuingia kwenda kujitumbuiza, lazima mambo yakuwe shwari. Ile side nyingine unaangalia bibi harusi ama bi harusi jinsi ambavyo anapendeza. Tukimzoom Bahati kwa kuwa huyo ni yeye alikuwa ameenda kuturepresent. Angalia jinsi ambavyo lineup iko.
Kumbuka hapa yote yanafanyika Tanzania. Hiyo ni sura ya Diana Bahati, jinsi anaonyesha jinsi anapendeza. Angalia hiyo nguo ambayo alikuwa amevalia, ni nguo ambayo nasema ni maridadi, nguo ambayo si rahisi kuipata hivi hivi tu. Hii ni exclusive for celebrities. Hii video nilikuwa nimekatazwa nisiwaekee kwenye mtandao wa kijamii, wakaniambia hii ni exclusive content, hufai kuonyesha watu wako. Na mimi ni nani? Mimi nikawaambia jamani, kazi yetu ni kuonyesha jinsi ambavyo mambo yanafanyika pale nje. So kwa wale ambao walikuwa wanatarajia kitu kingine, hapana. Hii ni jinsi ambavyo Bahati walikuwa wameenda kuona rehearsal za wedding. Wanapanga harusi ya kwao, harusi ambayo inafahamika, sitasema ni mwezi mgani kwa kuwa sina uhakika. Turudi pale kwenye street uone jinsi ambavyo Diana aliyekuwa. Sasa hapa ni nje ya Wasafi, alikuwa anaenda kufanyiwa makeup. Alikuwa ameenda kufanyiwa makeup, anaangalia magari hapa, anajiuliza jamani, kama hapa ingekuwa nchini Kenya wangeliweza kuliona lile G-Wagon Brabus. Diana pia alikuwa anatafuta G-Wagon Brabus huko, anaona huku hakuna. So inampatia nguvu, anajua yenyewe hajanifika kiwango changu. Anajua yeye ni queen wa East Africa, and not only Africa. I can't generally say that Diana Bahati is the queen of the whole Africa. So that's why we give the title the Queen wa Africa. Ama ni aje watu wangu hapa? Hapa najua watu wengi sana naangalia haga. Nyinyi. Hamna heshima nyinyi. Hamna heshima nyinyi, kazi yenu kutafuta tu mahaga haga, lakini haina shida. Kama umbo linapendeza, linapendeza, wacha tumpatie maua yake. Unajua ukiambiwa Diana Bahati ameweza kumzalia Bahati watoto takriban watatu, ni watatu, hata huwezi amini. Kwenye umbo lake ni mtu ambaye ame take care of her body. That's good, that's dope. Turudi pale, Bahati anaambiwa si tu dance wewe jamani. Bahati anasema ai, mimi sijui kudansi. Alafu najua zile style za Diana B kudance ni ana dance, anatingiza kiuno ya dakika mbili tatu, anataka kusuguriwa, mambo ambayo inamfanya Bahati siku zote kusikia aibu. Because anaangalia huku kumejaa ma celebrities, huku tukijaribu kuchoma Wakenya watatupasha. Lakini mi nawaambia hawa walipendeza. Mwangalie pale wale ambao wamevalia nguo nyeupe ni bwana na bi harusi. Hawa ni marafiki wa kwao, ama unaita wasimamizi, marafiki wa kusimamia harusi kwa karibu jamani. So we angalia hizo nguo zao, alafu ukimbie urudi uangalia Diana B, utaweza kugundua jambo moja, Diana B dressed to kill. Yani alikuwa serious kabisa, alikuwa amekuja kwa hii event sio kubahatisha, ili hali ni kuwaonyesha jinsi ambavyo ma celebrities wanafaa kuvalia style moja murwa na mufti zaidi. Ukumbuke Diana Bahati wakiwa pale na Bahati pia aliweza kutuma ujumbe hapa kwa Watanzania wote, akaambia iwapo tutafanya harusi huu mwaka, mi nimeweza kuwa invite nyinyi nyote, so mjitayarishe muweze kukuja nyinyi nyote pale, na nitakuwa nimewagojea sana jamani wote. Akaambia sasa harusi yangu nataka kuifanya ikuwe the biggest. And Bahati anataka kuifanya ikuwe historical. Anataka, wacha kutuangalia hapo Bahati wewe, si tunajua unataka kuifanya ikuwe historical, ama hutaki ikuwe historical jamani? Analenga hiyo story. Ay, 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 but anaendelea kumpapasa na kumpiga meseji mke wa kwake Diana the Queen. But in Africa tunaweza sema hivi generally, mtu huanga anafanya harusi mara mbili.
The traditional wedding ambayo it includes dowry payment, alafu kuna ile ingine official, the white wedding ambayo wanadada wanapenda sana.
Kuongea ukweli kabisa, kuna watu walikuwa wanatarajia niweze kuwapatia date ambazo Bahati atafanya harusi. So according to Bahati, amesema harusi atafanya kabla ya mwisho wa mwaka, na hiyo harusi anategea kuifanya ikiwa harusi kubwa, yaani harusi ambao kila celebrity ataingia na helicopter.
Wanadada wanapenda the white wedding sana. They love to walk down the aisle and we appreciate that. Sasa wacheni niwaambie kitu moja. Mimi huwa napenda kwenda kwenye harusi ili niweze kukula keki.
Hiyo ni ya Bahati. Bahati ana plan jinsi ambavyo kila celebrity ataingia pale na helicopter.
You know ile keki ambayo mnakula mkiwa watu wengi, wanga inabamba sana.
Hiyo ni crazy.
Lakini sasa ukiniambia kwa nini wewe huna pesa ya kwenda kununua keki, mimi niko na hela za kununua keki ya kwangu. Lakini ile sana sana ya harusi ambao watu wanang'ang'ania, hiyo ndio huanga inabamba. Hata ukipata kapisi kadogo, huanga inafurahisha, inaridhisha, alafu inakuacha na ule mvuto. Hata wewe unatamani kufanya harusi kubwa kama hii. So jamani, kama kuna mtu ambaye ako pale nje anajipanga siku moja kuja kufanya harusi kama hii kubwa hivi, my guy, endelea kutia bidii kwa kila jambo ukiwa na matumaini kuwa siku moja itakuja kufanyika. Kumbuka pale ukiangalia kwenye screen yako wanapiga champagne, wanasema eh, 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 ye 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 ye. Huyo ni Juma Jux pale akiwa amevalia. Sasa ikifika ni side ya marangi jamani, hapo ndipo tunaambiwanga wanaume takriban wote color blindness. Sasa hii mi sielewi hii ni pink ama ni purple. Watu wangu hapa niambieni hii ni pink ama ni purple, because according to me mimi sielewi. Mi nitachoma. Hey, jamani, mnataka niseme ni pink, lakini mimi nikiweza ulizwa naweza sema hiyo rangi ilikuwa pink jamani. Ai, lakini pink na purple zinafanana. Ai, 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 tuachane nayo. Wanasema siku zote wanaume ni color blind. Niambie wewe umeona hiyo ni rangi gani? Umeona pink ama purple? Ai, sasa kuna wenye hata hawafai kukaribia, wanasema ati hiyo ni jamani, tuache hizo, tuache hizo. Ati ni maroon. Sasa maroon ni rangi gani? Ile rangi siwezi shindwa, ni blue, yellow, aha, white, aha, red. Na hii sasa tuachane nazo. Turudi pale kwenye jinsi ambavyo wanajitumbuiza. Ndio hao sasa. Huyo mwanadada ako hapa, huyu ni yeye tunaita Prince ama ukipenda Prince Ojo, na huyo mwingine ni Juma Jux. Kuangalia hata utawajua, ndio amejaajaa kwenye skrini ya kwako, watu wanaangalia na wapiga mapicha jinsi ambavyo wanapendeza. Mabloggers unawaona kule, mabloggers kwa ubali jamani, wengine wamejishika kwenye kamera, wengine kwenye masimu. Mambo inapendeza. Kumbuka haya inakukujia moja kwa moja courtesy of EMK, yani Eve Media Kenya. Msisahau hilo la muhimu, ni la muhimu sana uweze ku make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Sisi ndio huanga tunakuletea jinsi ambavyo mambo yanafanyika. Kumbuka exclusive zote utaendelea kuzipata hapa moja kwa moja. Jitayarishe hivyo. Na kwa wale wanauliza mbona leo hatujapata video za kawaida, video ya kawaida inafuatilia. Tumeweza kukatanisha hii video mara mbili, so tulie tulie ni tu pale uweze kuona jinsi ambavyo tuliweza kuanalyze events, tukiweza kuexpose mambo zingine zinafanyika tu chini ya maji. Kuna mtu maybe anajiuliza mbona hatusikii sauti kwenye background? Okay, tumeweza kubana sauti kwenye background because it involved a lot of music na ingefanya tuweze kupigwa copyright, jambo ambalo tunasema hatujapata uhuru hadi sasa hivi. Kama unaweza tufanyia hiyo kitu, you know, huyo ni msanii ana perform jamani. Sasa huyu msanii wa kwenu and ati mnasema bora ni enjoy, eh? Hmm?
Bora ni Enjoy ni ngoma ambayo imetolewa na msanii ambaye anafanya harusi. Ha? Bora ni Enjoy. Hiyo ngoma imefanywa na Juma Jux featuring Diamond Platnumz. So Juma Jux ni yeye anafanya harusi. So maybe niweza kuwaletea karibu. Angalia jinsi ambavyo watoto huko wanafurahia. Nasema toto si toto hulala, ameshinda loto. But watu wangu hapa, kuna bill fulani tunajaribu kupingana nayo against betting. Betting is addictive, msiwahi bet watu wangu, nitaendelea kuambia hivyo milele. You know? Ndio huyo Queen and King wenu kutoka hapa nchini Kenya, Nairobi. Angalia jinsi ambavyo wanapendeza. Niwaambie chenye Bahati ameambia Diana, amemwambia wacha kudansi hivyo utaniaibisha. Jamani. Wanga sifurahii nikiona jinsi ambavyo Bahati anajaribu kuinterrupt Diana, na niwaambia Diana anapenda kusukuana sana jamani. Ama hiyo tuache. Wacha ni assume hujasikia hilo. Wacha ni assume siku zote hujalisikia. Angalia mapenzi, mapenzi, watu jinsi ambavyo wamefurahia. Na huku Kenya mmekataa kufanya harusi. Ama mmesema wasanii huku nchini Kenya wanafanya tu madivorce. Huku content creators wana divorce, celebrities wana divorce. Angalia kina The Pluto Felicity, hata tusiwataje, akina Jackie Matubia tusiwataje wote, mi sijataja mtu. Watu wanaachana, Mulamwah uliachana ili ununue Mercedes S550 ati ukakula pesa ya harusi jamani. Ai, mambo ni mengi yenyewe. We don't judge, we listen but we don't judge. Hivyo ndivyo tunasema. Ndio huyo Juma Jux akiweza kupresent ngoma kwenye stage, anaonyesha jinsi ambavyo mnafaa kuifanya. Just imagine Juma Jux akiperform kwenye harusi ya kwake, anaperform na mpenzi wa kwake, harusi ni yake, alafu yeye bado ni yeye anaperform. Ni kama jinsi ambavyo kwa harusi ya Bahati tutagojea sana kumwona Bahati akiperform, alafu sasa bwana na bi harusi wote ni wanamuziki. You know, itakuwa crazy sana. Hata harusi ya Diamond na maybe Zuchu. Zuchu mama, sijui kama itakuja kufanyika. Najua sasa wote ni Waislamu, na kwa Waislamu ndoa ambao huanga inafanywa kwa mkeka takriban dakika 10 ikiwa imekaa sana, eh? So msiwahi gojea ati harusi ifanyike kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, haitawahi fanyika because dakika 10 nini ni ya maana itakuwa pale, eh? Na harusi tunatakanga mahali tunaenda tuna enjoy the whole day, tunazungukana huko tukipiga densi, you know, yani tunapenda tu shamra shamra pale kwenye mapenzi mapenzi wanga inafanyika one or two times. So ndio maana ilikuwa naambia kwenye harusi ya Bahati na Diana wote wataperform. Just imagine mmefanya hivyo, alafu Bahati ameanza kuperform nalia mama nalia nalia, Alafu Diana B anaingia hapa, Diana B on this, Mapenzi tight kama kifuniko ya gas, my future bright kama zile anasemanga nini. Mi kitu nilishikanga kwa hiyo ngoma yake ni kama kifuniko ya gas, mistari ambayo imeenda shule. Hiyo ni jambo ambayo huwezi experience mahali pengine. Angalia jinsi ambavyo mandhari pale kwenye mkahawa yanapendeza. Hey! Jamani, sasa wacha turudi huko. Najua mlikuwa mnataka kusikia conversation kati ya Bahati, Diana, wanaambiana aje. You know the funny thing ni kuwa wanamuita chui chui. Hey! Yaani wasanii wote wa Tanzania wote ni wanyama. Kuna simba, kuna kondoo, kuna chui, kuna mamba, kuna fisi, nani mwingine sijamtaja? Yaani wasanii wa Tanzania takriban karibia wote wote, hapana guzia moja, hapana, takriban wote wote wanakuanga na majina ya wanyama, lakini tunawapenda majirani wetu, tunawapenda. Mimi nasemanga East Africa ni moja, isipokuwa ni saa zingine huanga tuna beef na viongozi, ni viongozi tu viongozi, lakini ikifika kwa wasanii, content creation, si zote tuko pamoja, tunaungana, tunazidi kuongea upendo. Lakini in between this particular whole video tutaweza kudiscuss ni nini hiyo iliweza kufanyika ili fujo ikatokea kati ya Kenya na Tanzania, hasa kwenye Gen Z. Gen Z wamejam sana, Gen Z wamejam yao yote. Yaani ikifikia mahali Gen Z washaanza kugoma, wewe jua mambo sio mazuri. So ladies and gentlemen, keep it at EMK yani Eve Media Kenya, the whole update about the wedding that happened at Tanzania of Juma Jux and Prince 2025. Ladies and gentlemen, for the first time we are witnessing Diana Marua, the wife to Bahati, dressed in the best modest way. And I can definitely let this particular cloth, sijui mnaitanga aje, mnaitanga vesi ya kwenda harusi jamani. I can definitely say it was the best. You know, for the first time, I feel proud of Diana Marua. She dressed like a queen in this particular whole event. Sasa Watanzania nyenye mang'ombe nyinyi mnaweza tushinda na nini sasa? Sasa harusi iko kwenu, na jinsi ambavyo Diana Marua aliingia pale kwenye stage, we can definitely tell you that she was the best, the true African queen, the beauty of African queen. The dress was amazing. Mimi kwanza hata kama hatujalipo, ngoja tumpatie kongole ule fundi ambaye alitengeneza hiyo nguo. Jamani, si tumeshine sana. Ah! You know, Diamond Platnumz aliingia pale kwenye stage akiwa ameangalia kama Steve Simple Boy. Jamani, sasa tunaangalia hivi nasema, nyinyi wa Tanzania mulisema mnaweza tushinda kwa kila kitu. Mkasema mtatuosha kwenye muziki, mtatuosha kwenye sijui nini. Sasa angalia sasa hapa, nani wanajigamba? Because in that particular, mimi simjui Juma Jux, hata sijui ni nani, sijui ametoka wapi. I really don't know him. But one thing that stood out ni hiyo nguo ya Diana B. It was amazing. Alafu jinsi ambavyo hata ilikuwa imewekwa tumipira twingi hapa. I love that particular design. You know, there are a lot of clothes zenye unaonanga kwa modern fashion shows, zingine unaenda unazitazama pale kwenye maduka, but this one for Diana B, I gonna give it 200 out of 100. Yani imepita kupita kiasi. You know, hii mavazi yake ukiyakompea na mavazi ingine anavalianga akienda swimming pool hazipelekani jamani. Hazipelekani. But on this one, hey, hapa fundi, hapa ndipo tunasemanga fundi ni mmoja na fundi huo ni Mkenya. Jamani, hata mimi nasikia vibaya nikiangalia hii jamani. Yaani Watanzania tumewaoshea kweli. Lakini jambo moja kwa Watanzania, mtusiguzie hawa watoto, ngoja warudi nyumbani wakiwa salama. Najua nyinyi wote Watanzania mnakuanga wachokozi, najua mnapenda kujilinganisha na Kenya na hamtawahi fika hiyo lengo. Watanzania, mimi nawapatia hii message baada ya kututusi sana pale kwenye ile nini yenu inaitwa aje, ile parliament ya kwenu inakaa duka fulani ambayo ni la kuuza nyama, kila kiti pale ni red. Tukajiuliza ile ni parliament ama ile ni butchery? Hmm? Yaani parliament ya kwenu inakaa mahali kunauzwa nyama jamani, wa Tanzania. Hata nyinyi mmekuja sana, mmetuchokoza sana, mnafaa kuomba msamaha. In fact hatujafurahia Na ndiposa tumekuja hapa kusema na kusema ukweli hadharani. Hataki kuficha, ndio maana tunaongea Kiswahili ili msiweze kusema najua aliongea kizungu nyingi ambacho hatukuelewa. Hapana, hii message hasa ni ya Watanzania. Lazima muweze kutambua Kenya ndio nambari moja. Msipofanya hivyo, we are going to colonize you. We are going to colonize you, my guys. Hakuna, Tanzania inakaa kijiji. Tanzania ni kama kijiji. Hakuna kitu ambacho wako nacho mpya mpya. Yaani ghafla bin vu rais wa kwenu anaazimia mtandao. Ati hakuna kuingia X sasa because nimechongolewa, nimechorwa pale kwenye viroboto viroboto. Sasa hizo ni nini wa Tanzania jamani? Yeah? Sisi tukiwaambia we are hardened for maandamano, ni mnakuja na vistori vyenu hapa pale za upuzi. Hapo sijafurahia. Lakini hii lazima niweze kutia sahihi na niweze kusema hii. Ndio maana tumetengeneza video fupi sana kusema the way Diana B was dressing at that particular event was phenomenal. Hata ungeenda ushangae hivyo sema huyu ni bi harusi. Unaenda naambia huyu si bi harusi, huyu ni mgeni kutoka hapa. Na imagine alikuwa ameenda pale kutravel tu, yani alipata ka emergency akatravel pale. Watanzania hata hamuamini jinsi ambavyo tumewaosha jamani. Watanzania kwenye mavazi. Unajua Watanzania, wacha niwapatie maua yenu. Sijui maua yenu iko wapi? Ndio hii sasa. Tumewachunia hii tuwapatie. Kongole. Watanzania mahali ambapo mnakuanga mmetushinda. Unajuanga zile maleso ambazo wanawake wanga wanavalia ili kufunikia haga pale. Jamani, I don't want to say this, but when it comes to hizo leso zenu zinakuanga na methali kali kali. Unajua sasa ukipata za pale Nyabohanse unapata mtaka cha vunguni sharti ainame. Yaani, lakini za kule Tanzania unajua hao ni wewe wale wenye lugha bora. Si ndivyo mnasema sasa hivi? Lugha bora. That's dope shit. Kiswahili tukiachia Waswahili kwa kuwa tutaendelea kung'oa hadi Yesu arudi. Eh? Mbola. Yeah. My guys, I hope hamjasikia hapo. Mufiche hapo Watanzania wasisikie hiyo because watapata kitu cha kutuchongoa nayo. But kusema ukweli jamani, Diana B hapo anapendeza. Yaani alikuwa ameenda pale kutesa, showing them what we got here in Kenya. Na mjue alienda pale kabla hajajitayarisha. Sasa next time I hope ataenda pale akiwa amejitayarisha. Mambo mazuri mazuri, mavazi mazuri mazuri. Sijui hapo mtaongelea nini? Because right now, ladies and gentlemen, hey, pia Bahati hakuachwa nyuma, lakini hiyo ya Bahati tusimsifu sana. Huu ni kijana ambaye anajituma, lakini kuna jambo moja la Bahati huanga alinifurahisha. Hii lazima nishinde tu nikisema. Alifungua kampuni ya kuosha Wakenya. Sisi tunalalamika kila saa jinsi ambavyo Wakenya wanaoshwa pesa, wanafagiliwa kila kitu, na vitu hizi za kubonyeza na tule tundege twa hewani. Shii! Wakenya tusisupport hiyo upuzi sasa ya Bahati hiyo ya shh. Hii ingine ya usanii, uimbaji, kuvalia, hiyo ako poa, hiyo tuendelee kumsapoti, lakini ikifika ile mambo ingine ya betting, sasa tumchape makofi hadi aweze kumaliza hizo betting companies za kwake. Mimi nachukia kuona watu wakiibiwa, ukora wa kisasa. Unajua sasa sisi si kaa Tanzania, we are a little bit developed. Hatuwezi kuwa tunaendelea kupromote vitu ambavyo tunajua hazisaidii wale ambao wanazicheza. Wale ambao wanasaidika ni wenye hizo vikampuni. We don't care ulitumia pesa ngapi kutengeneza hizo kampuni, lakini mimi nataka kuambia jambo moja. We respect you, but on this particular matter of betting, Hiyo wacha. Endelea kusapoti Manchester United, lakini usiambie watu wa bet. Hapana, hiyo tumekataa. Sasa mimi ni mwana Manchester, wacha niambie Arsenal, watu wa Arsenal. Najua Bahati ametoka Arsenal. Mwambie aache hiyo upuzi ya kupromote betting in Kenya. Vijana are suffering out here. Na hatuwezi kuwa tukiwasupport alafu kwa ile side nyingine wanaharibu maisha ya vijana. We expected Bahati to create a company that was quite, it was caring for the needs of our people, and at the same time, it was a good business. But coming to see this of Bahati, jamani, najiuliza Bahati sasa hapa shida, shida kubwa, balaa kubwa. Lakini tukimalizia hivi, najua mwangojea episode kubwa, ilikuwa kidogo kwako, jinsi ambavyo tumeona Diana Bahati amevalia, yani ameosha wasanii wa TZ. That was amazing, my guys. Kenyan artists Diana and Bahati outshined everyone in that particular what you call peculiar international wedding of Juma Jux. Oh my God, I can't believe that it has reached to that particular whole level whereby Kenyan artists are outshining Tanzania outside and artists in their home ground. Ni ngumu sana, na tunaambianga siku zote sisi wa Kenya ni bora kwa kila kitu, sio kwa siasa, tuko mbele, kwa mziki tuko mbele, kwenye kutengeneza mavideo, content creation, yani everything, yani iko amazing. Chenye nyinyi wa Tanzania mmetushindia ni nini? Maybe population, because it is unimaginable kusema ati Wakenya ni wengi kuliko Watanzania. Zi, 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 zi. Watanzania ni wengi, lakini hata mkiwa wengi, wengi wao wanakuanga mabongolala, na hasa natumia jina bongolala because imetokana kutoka kwa aina yao ya muziki ambao wanapenda sana kujisifu nao, naitwa bongo, ati bongo music. Sisi saa hii tunaangalia hivi na Samia Suluhu wenu huko. Huh? Just imagine Diana Bahati was invited to attend this particular event, the event whereby the Simba of Tanzania, the Chui of Tanzania, all the artists, name them, they were present at that particular whole event. Guess what happened? Najua ule msanii wa kwao ambaye anaita Diamond Platnumz, mimi niliona jinsi ambavyo alikuwa amevalia nikasema, ah, hata Steve Simple Boy huanga anavalia vizuri kuliko sasa nyie Watanzania kwa muda mrefu mmekuwa mkitudharau, mmekuwa mkidharau Wakenya, mnatuangalia hivi mnasema, ah, Wakenya hawajui kuvaa, hawajui kuimba, hawana talanta. Kwa politics mnasema maGen Z wa kwao hawana heshima. But you know the funny thing is what? For the past 2 weeks, there has been an online battle between Kenyan netizens and Tanzanian netizens. Just imagine Kenyan youth being a topic at Tanzanian parliament. And I'm going to say this about Tanzania parliament. Bunge la Tanzania linakaa shamba. Yaani unaangalia viti kule zinakaa za butchery. Na Watanzania, wacha niwaambie hivi, butchery ni mahali ambapo huanga tunaenda kununua nyama. Najua kizungu wa Tanzania kinaweza wapita pita huku iende mahali hata hamuelewi nini tunawaambia. So nataka muelewe hivi, bunge lenu pale Tanzania linakaa kichinjio cha wanyama hapa nchini Kenya. Just imagine, just imagine democracy ya kwenu. It is like when Kenya was struggling to get the multi-party democracy back in 1992. So ni sawa na kusema Watanzania muko nyuma miaka takriban 25, unafaa kutuheshimu sana. Yaani si unaenda kuwatetea at least muweze kuenjoy democracy. But nyinyi hamtaki because mnakuanga mabongorara tu, mnakuanga mmejiweka hapo kwa kona. Najua nimeanzisha vita kubwa kati ya Tanzania na Kenya, but let me tell you this. Diana Bahati proved to be the coin. Just imagine umetembea mahali kwa harusi, unafika kwa hiyo harusi, ile nguo ambazo mmevaa, Jinsi ambavyo mnakaa, yani umepamba moto. Takriban Watanzania wote waliweza kuduaa, wakaanza kushindwa, jamani, harusi ilikuwa ya Diana na Bahati ama ilikuwa lini? Kumbuka Diana na Bahati walikuwa back in Tanzania at that particular wedding, just enjoying and doing kuangalia venye kaa wata, Diana and Bahati, they are doing wedding soon. And before the end of this particular video, definitely I'm going to tell you at which day, at which date, at which time, and at which venue Diana Bahati will outdo their own wedding. But Bahati, usisahau, tulisema jambo la kwanza, ambia vijana waache kubet. Sipendi jinsi ambavyo hata wewe unaenda kutukoroga kwa akili. Sisi tunakupenda Bahati, we support your own music, but we don't support your exploitation of the youth. Wakati you relaunch a betting company, that's the moment you created a very big gap between us and you as an artist, or you as a businessman. Let me use the word businessman because your betting company is a no-go zone for youth. My youth men, wewe ukipata do, enda uinvest, don't use your own money kwenda kuwekelea kwa hizo betting za ufala. Just imagine mwanaume mzima umeshinda huko ukichukua kokoto, unapima, sijui unafanya nini. Wanadada huko mnatingisha viuno, mnalipwa pesa, alafu hela yako ambayo umepata hela kidogo, unaenda unaweka pale kwenye betting. That's a no-go zone. I don't support betting in any particular way. But huku kwingine, mi na support, mko na support yangu 100%. In fact, let me thank you for representing Kenya at that particular whole wedding. Mimi hata Juma Jux simjui ni nani, but najua he is more famous than Bahati Kenya because niliangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram nikaona he has around 7.2 and I noticed he is a musician. Mimi sikuwahi mjua. Mi by the way, ukiniuliza wasanii ambao najua sana Tanzania sasa hivi, mi nitakwambia Diamond Platnumz, wa pili nitakwambia Ali Kiba, watatu ni Rayvanny. Sasa hawa wengine tuanze kutafutilia. Na nakaa hivi nakwambia kuna mtu nilisikia anaitwa Zuchu. Mimi sijui Zuchu ni nani jamani. But I can definitely mention his name, but I don't know who he is. Nasikianga Rayvanny. Diamond nimemjua kutoka kitambo, sinasikia majuzi wakizozana hapa na Willy Paul. And in fact, for your information, Willy Paul is more talented than Bahati, than Diamond. Yes, it is what it is. But in terms of business wise, mi nasemanga hivi, curve curve. When it comes to doing business, Bahati is more sharper than Willy Paul when it comes to business. That's why you definitely see that Bahati is more wealthy than Willy Paul. On the other hand, ukicompare sasa what he said you as a fair. I want us to be fair on this particular one. When it comes to business mind of Diamond and Kenyan artist, I think Diamond is more of a businessman and a very good businessman. Kwa talent hana. In fact, ukipatia microphone upatie Diamond, mwambie enda uperform sauti kavu kavu bila backup ya machine na bila gitaa pale kwenye stage, sauti yake itakuwa mbovu. Yaani huo unampatia, upatie mtu fulani ambaye hajui kuimba. Tumpatie nani? Oscar Sudi, our own failure. Tumpatie our failure number one, Oscar Sudi. Do you know that Oscar Sudi ako na talanta kubwa kuliko Diamond Platnumz? But when it comes to business, my guy, huyo jamaa anakuwa amejipanga because look at it in this particular way. Who is the most branded or maybe the most branded, well branded East African musician? Number one is Diamond Platnumz. Sasa number two unakuja unatafuta Kenya. Number two, Ukiangalia angalia, kuna wasanii wawili watakuja kwenye kichwa chako, Bahati and my guys Khaligraph Jones. But I think Khaligraph Jones is way more better because Khaligraph Jones, do you know that yeye anarenjia kwenye, the whole world is watching Khaligraph Jones, but majority of people don't know Bahati. Sijui kama mnajua hivyo. And when it comes to being a genius, I think Bahati gets it. Bahati si msi amesoma sana, na mwache kudharau wasi hawajasoma, but mi sijasema muweze ku elect wasi hawajasoma, mwanze kutuwekea ati kina Sudi hapo. I don't like that. I'm not of that particular whole idea, but I can generally say this. Bahati is a magician in terms of business. Alafu kitu ingine ni kama favor huanga inafuata huyo msee. For you and for your information, for those people who don't believe that there is favor in God, favor in what, favor in wash wash, I think Bahati has a favor either in wash wash, but it is also a favor. Ikuwa amekuwa kikon watu, bado ni favor. Unajua inasikianga watu wa forex wanasikianga hiyo wanaanza kupotea mbio, because mtu mmoja ambaye amehusika na forex akitajwa wanga tunaona ni conman, but kwa wale watu ambao wanafanyanga forex ambao wanaaminika, there are allegations kuwa wao ni conman, the likes of Mzee the Proto, Kenyan Prince, nani mwingine, kuna Sammy Boy, au kama enyewe huanga wanacon watu, I can definitely say they are more favored than any other con. Kila mtu ako na favor yake. Bahati akafungua betting company, hatuisupport. Na wadau, nitaendelea kusema hivi each and every particular bit, lazima niguzishe mawaya kiasi, niwaambie hivi, betting is not good. Leo naibiwa tu pesa because umeambiliwa nikiekelea hapa kule hapa kule, do yangu itaweza kumultiply and it will come back in millions and millions. You start having those particular peculiar discussions about your potential winning, na hakuna kitu ushai win, hautawahi win. Majority of us have ever tried to do this particular game of betting, but imekataa because definitely betting is a scam. They are only playing with your mind. Hakunanga kitu ingine serious ati unasema by the way, mi naonanga kaa betting inakuanga serious. No, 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 no. Betting is not a serious game. Betting is a win-win situation between the investor, not you. Ule ambaye amewekeza kwenye hiyo biashara ako na shares kwa hiyo kampuni, imagine yeye huanga ana win. There are majority of companies here in Kenya that wanaosha tu pesa hivi hivi, na nimefurahia jinsi ambavyo sisi zote tumepiga kelele, betting adverts zikatolewa live on TV na zitolewa pia kwa radio. Sasa nasikia, sasa sikizeni hapa. Sasa nasikia betting na upuzi yake wamepeleka to the next level. You know why? Because wameintroduce another way of manipulating people. Wanaleta mgonjwa, mgonjwa ambaye si wa nchi ya Kenya. Mtu alipigwa picha akiwa Ghana, Egypt, mwingine alikuwa anakufa. Alafu wanabadilisha ile sauti, wanaweka tu voice over kiasi. Si mi naonanga. I have been seeing these particular things. And by the way, be prepared. I'm doing a documentary about these particular radio stations and TV stations here in Kenya that are number one in conning people. And by the way, acha niwaambie hivi. Mnaonanga hizi vipindi mnaonanga kwa TV ati mtu alishinda pesa fulani. Ha? Sijui wanaziitanga aje. Kuna ingine inaitangwa fan kwa Kiswahili. Unajua fan kwa Kiswahili? I am a fan of this. Hmm? Mimi ni sha. Sasa imalizieni. Hiyo kipindi ilikuwanga ya kuibia watu. Sijui kama bado hiyo kampuni inafanya. It is being run by a company through this particular initials RMS. Si mnaijua? The number one company in Kenya. Mnaijua the number one private company in Kenya. Hao ni wabaya sana kwa kucon watu. Wanakuanga na vipindi pale kwenye redio zao. Hey, hello.
Sijui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sijui kuna draw, pesa inatoka inaanguka this particular hour. My guy, msiingie kwa hizo mitego. Nimewaonya nikiwaonya kuhusu betting. Gambling is addictive and gambling is the worst thing that will ever happen. But tukiondokea na hayo, hebu niambieni muna rate aje lile vazi la Diana B? Because according to me, I'm rating that particular vazi. Nikiangalia hivi lilikuwa linapendeza ya? Yani mtoto wetu ambaye alikuwa ameng'ara, alikuwa ametu represent kabisa na tuka enjoy. That is the best thing that has ever happened outside of Kenya. You know, tunaonanga wasanii wengine wakienda nje ya nchi wanaenda kuchoma, but of late wasanii wetu wanatoka kwenda kufanya shughuli fulani pale Tanzania, hata kama ni ya kukula miwa, wanaenda wanatesa na wanatuwakilisha the best. I'm starting with this particular guy called Bien Sol. Bien is the most talented artist that we have in the country. In fact, sijui jina yake lilikuwa limepotea wapi. Sasa huyo ni number one talent because hakuna mtu ambaye anakuanga na vocals tamu kama Bien. Sasa Bien amefanya hivi, alikuwa ametembea majuzi. Everybody say tulipatana Bongo Mikocheni. Hiyo ngoma sijui vizuri, lakini najua ni ngoma tamu. Bien Sol akaenda akatesa. Sasa kuna jamaa fulani ambaye alikuwa wamecollaborate kwa hiyo ngoma, yeye akapatiwa mic aweze kuongoza wimbo. Watu walisikia sauti ambayo hawajaisikia tena, wakauliza Watanzania, kumbe sauti za kwenu ni sauti za mashine. You know, sauti za mashine, because sasa sisi tumewapita na kila kitu. You know, hata ukipatia Lado upatie Steve Simple Boy, umpatie microphone, atakuangushia mziki, atakwambia iko goje goje, sijui iko fukara fukara, yani atasema mambo yake na utaweza kuenjoy, si kama wale ya TZ. Sauti zao zinakwanga na masauti tu, unasikia ni kama panya, ni kama chuma zinalia. Alafu baada ya kutoa sauti za mziki wanakwanga zile kwi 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 kwi, na kuna ingine ilikuwa ati ati ti ti. Jamani, hizo ni ngoma gani wa TZ mnaweza kutoa? I'm ashamed to be called a neighbor of TZ because Tanzania artists are pathetic, quite pathetic. Kwa talanta si nyinyi wote mko nayo, na sitaki kusema Watanzania wote hawana talanta, but majority of Tanzanians wenye wanajulikana huku nje, showbiz ndio mmejaza huko, kelele nyingi ambazo hazieleweki. Na by the way, Watanzania mmetukosea, hii lazima nirudie tena niseme. Majuzi majenzi wa Kenya walikuwa wametulia, si tulikuwa nangoja finance bill ya kwetu, yaani tulikuwa tumechill hivi, tulikuwa tumechill kabisa. Watanzania na kiherehere yenu, kwanza wabunge wenu, badala mwende msaidie Tundu Lissu wakati anapigania demokrasia ya nchi yenu, mliweza kukaa hivi kama madoanzi tu. You know, nikitumia jina doanzi, Watanzania hamtaweza kuelewa. Doanzi inamaanisha mjinga ambaye hawezi kufunga, yani a foolish person, a foolish person. Sasa foolish mbaya sana. Sasa huyo ndio tunaita doanzi. My guys, you keep on sharing this particular video, mkate to clips, mnarushia Watanzania because wametuzoea sana. Wanadhania wao wako na talanta, hawana. In fact, unajua vita ikiweza tokea kati ya Tanzania na Kenya, nyinyi tunaweza waambia kujeni na polisi wenu, kujeni na wanajeshi wenu. Sisi hatutatuma hata polisi, hatutatuma hata chief. Kuna watu ambao tunaitanga watchmen. Unajua ma watchmen wa Kenya ni wabaya kuliko wanajeshi sasa wa Tanzania. Ni wabaya jamani, najua linawaudhi kusema hivyo, but ni kweli. Ma watchmen wa Kenya hawa ni wanoma, hawa ni wakali. Sasa sisi tukiweza enda vita na nyinyi, tuweko head on head, nyinyi mnaweza ona kivumbi.
You will not believe chenye tutawaonyesha, because itakuwa dust after dust after dust after dust. My guys, you need to learn this and you need to hear this, because a lot has been happening this particular week. And one of them ni jinsi ambavyo MPs wa Tanzania mmebehave. You behaved childish kama watoto. Hiyo ni upumbavu mtupu. MPs wa Tanzania, yaani nyinyi wakosa adabu wa mwisho. Just imagine wanaharakati wa kwetu, na for your information, wanaharakati ni activist. You know, definitely. We keep on saying that Swahili is more complicated than English because English is so direct, direct to point. But mimi nimekuja kufahamu ujinga wa Watanzania umetokea kwa kusoma kila kitu na Kiswahili. Just imagine umeenda kusoma kemestia, unasoma biolojia. Ati hili tundu unaliona hapa, hili tundu unafaa kulifina na kulifinya ukiliweka ndani. Hivyo ndivyo ati Watanzania wanga wanasoma mambo kuhusiana na social health, something to do like that. Ai, Watanzania mtatuonyesha mambo. But for your information, I got you on this one. I definitely know kufunzwa kemestia na Kiswahili hata hainimake sense, hata hiyo subject haiwezi kaa complicated. Huh? Yaani unachora mduara, unafinya inakuwa semicircle. Ati saa hiyo ni hisabati unatoa. Ha? Unafanya ati geuza hii, piga nduru wewe, toa mbili weka kwa tatu uweze kupiga. Sasa multiplication wanga mnaita aje? Piga mara na kitu fulani. Okay, that's what you definitely call it, but there's no problem about that. It keeps on happening. It has happened for the longest time. Na hiyo ndio naitanga nonsense. Nonsense kubwa. Hey, hata imenichanganya. Yaani imenichanganya kabisa. But you know what? Chill guys. I got you. I got you on this one. Hii shida yote iliweza kutokelezea hapa. Wakati Tundu Lissu, who is an opposition leader of Tanzania, aliweza kuambiwa na Samia Suluhu, mtu wa makasiriko, akaambiwa, my guy, Tundu Lissu, sikutaki kwenye uchaguzi ambao unakuja sasa hivi because Tanzania are preparing to do the elections. My guys, Tundu Lissu akasema, Samia Suluhu unakuanga dictator, unataka kufanya this particular country a one party state, na ni jambo ambalo tunafaa kutoka kwa hilo because let us be genuine about this. Wakati president anashindana na yeye mwenyewe atawahi toka kwenye kiti? Hatawahi, because uchaguzi is all about her. Hakuna hakuwa anataka washikue wakishindana na mtu, lakini watu waende wapige kura. Sioni upuzi, but a lot of Tanzanians felt like they need to support another particular guy who is Tundu Lissu. Tundu Lissu akaanza kupigania haki za Watanzania cha kutaka Tanzania ikuwe inakubalisha zaidi ya vyama mbili, vyama tatu, yani vyama nyingi, what we call multi-party democracy. Definitely. Sasa hiyo ni geni. Najua ukikuja hapa Kenya mambo huanga tofauti tofauti. Ha? Huku kuna chama nyingi, unasikia hata kuna chama cha weed, chama cha Wajackoyah. Umefanya nikumbuke agenda ya Wajackoyah of having those particular scrotums of hyena being sold into the market, sijui snakes poison, Wajackoyah wanakuanga sawa kweli, ama kuna mahali mawaya fulani zinakuanga zimeachilia, and we keep on saying that Wajackoyah is fine, Wajackoyah is good, but he is not. And for your information, my guy, ilikuja ikafikia to this particular Suluhu, Samia Suluhu masuluhisho, akachukua Tundu Lissu akamweka ndani, akasema wewe nataka uende uletewe ile, unajua ile kitu ya kugeuza serikali, what we call unaitangaje, coup to overthrow the government. Unajua anasemanga when you want to overthrow the government, when you have those particular intentions, Unafaa kupigwa kinyongo, si kufungwa, unafaa kunyongwa mbele ya umati. So Samia Suluhu alikuwa anajaribu jinsi ambavyo atanyonga Tundu Lissu mbele ya umati, which is so bad. Cutting someone's head in front of the crowd, in front of the people, because he has a different ambition and vision isiyo kaa yako. Najua ya Suluhu ni ya upuzi na ujinga nyingi, hiyo lazima tukubaliane. Chenye Suluhu anatakia nchi yake sio kitu kizuri, sio kitu kizuri hata kidogo. Sisi na sisi ni nani? Sisi kama majirani wema tukasema hatuwezi jiangalia nchi ya jirani hapa ikiteseka, ikitatizika, lazima tufanye jambo. Sisi wa Kenya tukajipiga kifua, tukatembea pale Tanzania, tukatuma watu kama Maraga who is a former Chief Justice, tukatuma watu kama Martha Karua na activist wengi wakaenda kupigania haki ya majirani wetu hapa Tanzania. Wajirani nao kumbe ni majirani wa ujinga, majirani wa upuzi. Instead ya kuwelcome your fellow neighbors, mwakubalia yeye, twendeni pale kwa koti tumtetee hivi, wekeni watu psych. Wakati Suluhu alisikia activist wako kwa njia, wagojea hapo kwenye Julius Nyerere Airport. Waligoja, wakati walishuka wakashikwa, wakakamatwa, wakaenda wakapigwa vita, alafu wakadipotiwa kurudi Kenya, na sio wote. Sasa hapa ndipo palileta shida. Kuna mwanaharakati mmoja anaitwa Boniface Mwangi. Boniface Mwangi has been a very good activist. Amekuwa akitetea sijui wana Gen Z, wananchi wote kwa ujumla. Hiyo lazima tuseme. Boniface Mwangi is a good guy. Kaingia pale TZ, anajitayarisha tayarisha, sijui aende apatane na activist wengine wa TZ, because kila nchi inakuanga na activist wao, kila mahali huanga wanapigania haki za kwao. Na diposa Boniface Mwangi akiwa amejipanga vizuri pale kwenye hoteli yake, kukaingia majangili wa polisi. Najua pale nasikia wanaitwa ati askari jeshi. Who calls their police sijui police military? Ati askari wa TZ wanaitwa askari jeshi, lakini mjue wote combined wanaweza pigwa na watchman wa Kenya. Jueni hivyo, because everyone in Kenya is like crazy. You know that particular ka crazy. No, ukicompare sisi wa Kenya na wa TZ utasema jamani, wa TZ waliumbwa na kaupole fulani, yeah? Wajua kaupole ka mtu fulani unajiuliza ama wa TZ wanakuanga jab all the time, penye wanakuanga wamechill. Jamani, Ama ni upepo ya bahari imeweza kuaffect, eh? Wanaongea kwa upole, mambo yao ni pole pole. I don't know how they keep on operating in that particular slow motion vibe. Ndiposa wameachwa nyuma, yukawa wanaongeanga hivyo. Jamani, nyie wa Kenya wache kutupeleka haraka haraka, si nataka kupelekwa pole pole. Sasa kama mnaongea hivyo jamani, ndio maana mmeachwa. Sasa huku unapata akina Vaite wote wanaongea haraka haraka, waturu hivi. Jamani, Wakenya tunakuanga na speed ya kila kitu. Boniface Mwangi akaweza kushikwa na wale maaskari, wakaenda wakamfunga kwenye minyororo, wakampiga, wakamnyima chakula, wakamfanyia mambo mengi mabaya, hasa kwenye mwili wake, jambo ambalo halikukaa vizuri kwa moyo wetu sisi kama Wakenya. In fact, ilifikia mahali sisi zote Wakenya tukaanza kusikia vibaya sana. Hayo nasikia da, hawa na ni youth da, hawa wameanza kujibu sijui da, kuko hivi na hivi. Mambo mengi yalifanyika. Mimi nataka kusema hivi, sijafurahia jinsi ambavyo mliweza kufanyia activist wetu Boniface Mwangi, alafu sisi tukapiga kelele. Sisi tukianzia kupiga vita hawezi achwa. So Kenyans walifanya the unthinkable, wakaweza kuhack mitambo ya Tanzania, wakahack mtambo wa Airtel Tanzania, wakahack mtambo wa polisi in Tanzania, alafu wakaingia live wakaweka zile video chafu chafu za ngono XXX. Hawakuachia hapo, wakaanza kupost na wakaweza kuandika kote, na ijulikana hivi kwenye mtandao wa X, that is formerly Twitter, na ijulikana hivi Mheshimiwa Samia Suluhu, rais mpendwa wa Tanzania, ameweza kuaga dunia. Waliandika hivyo, jambo ambalo liliweza kushtusha Tanzania mzima. Akasema, ah, unataka kusema mama huyo amekufa? Mama ule Mtanzania ameaga dunia. Watanzania wengi wanapiga makofi, lakini wakaambiwa hiyo mchezo ni mchezo wa Wakenya. Wakenya yani walihack account wakaanza kuweka mavitu zao huko. Na sisi tulijua ni Mkenya juu ile hata Kiswahili ilikuwa imewekwa pale, ni Kiswahili ingine tofauti. Hawakuachia hapo my guys. You know hii Kiswahili hata mimi inanichokesha. Keep on talking about Swahili inanichokesha. Mimi nasikia nikiudhika. Wakenya hawakuachia hapo. Kuna Mkenya aliweza kuhack bank ya Tanzania. You know, the National Bank of Tanzania. Anataka kujua alifanya, aliingia pale akahack, aka create account na akajiandika kwenye serikali na akapokea mshahara wa 60 million Tanzania shillings. 60 million Tanzania Kenya shillings, Tanzania shillings. Zile pesa akazichukua akazitransfer kwa children home in Kenya. Is that crazy? It's so crazy. Yaani una hack banki ya Tanzania, alafu ile pesa umepata pale unaichukua unakuja unaiweka kwenye jamani. Hey! Wakenya hata kama ni uchokozi jamani, hii imezidi. I didn't believe that there is that particular day that we will hack to Tanzania back. Alafu unajua walisema aje? Walisema ati wao waliweza kuhack ile Tanzania bank. Ni mzee, mtu mzee hapo aliweza kuihack. Alisema hivi wakati aliulizwa, alisema mimi niliweza kuihack because Watanzania wamejaa huku kwenye street wanatuomba pesa, nipatie 15 bob, nipatie, yani wengi wao wamejifanya viwete huku Nairobi. Hiyo ndio biashara yao. So mimi nikaona lazima warudishe ile pesa yote tushai wadonatia in the streets of Nairobi. Jamani, hilo halikukaa vizuri kwenye moyo wangu. That was definitely crazy. Just hacking a Tanzanian bank. Who does that? Wakenya. Hey. Wakenya ndio maana huanga mnaambiwa ego yani your ego inakuanga huku juu. I salute you Kenyans. I salute you. Alafu you kept on pushing for this particular narrative. Watanzania lazima mtuheshimu, lazima Watanzania muanze kutuinamia, lazima muanze kutuona sisi kama ni Mungu wenu. That's crazy. It's called Kenya and most definitely mimi nakuambia usiwahi cheza na Wakenya. Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Jenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya. Kituo namba moja kinachowaletea habari ya stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure unaweza kulike, kusubscribe na kushare. Until the next time, bye bye. In the next video. Bye bye for now. Hata.